Usimwachie mtoto chochote, mwachie ucha Mungu na mwachie kumjua Mwenyezi Mungu nani, kumwachie hivi, mwachie hivi, mwachie. Wangapi ambao kwamba twawajua wameachiwa kila kitu katika hicho unachokijua katika dunia, mapesa na manini na manini na manini na manini, lakini hawakuwachaguliwa, hawakuachiwa dharra punje ya akhlaq ya kumwogopa Allah. Matokeo yao nini? Wameipindua ardhi juu chini, chini juu. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim. Wewe si unaogopa? Mimi na watoto wadogo, nani atakayewasimamia hawa watoto nikiondoka mimi? Watakuwa vipi hawa watoto? Allah anakuambia falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida, wamuogope Mwenyezi Mungu na waseme yaliyokuwa sawa. Kama vile kumefungwa, kwani tukimwogopa Mwenyezi Mungu na tukisema yaliyokuwa sawa kitatokea kitu gani? Nenda katika Suratul Ahzab, Allah anakubainishia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu na mseme yaliyokuwa sawa sawa. Mkifanya hivyo kitachotokea nini? Yuslih lakum a'malakum, mambo yenu Allah atayatengeneza. Wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Yani wewe Mwenyezi Mungu mwenyewe ni adhim, lakini anasifu kwamba mwenye kuyafanya haya tulielekeza atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kuwa adhim. Ni kiasi gani huyo adhim? Nenda kaangalia. Kwa kubwa ya kuzingatia katika kulea watoto wetu na kuwazingatia na kuwahenga henga ni kuwafundisha uchamungu, ndio kitu peke yake, lakini vingine vyote havina faida yoyote. Mfundishe mtoto kumpenda Allah, mfundishe mtoto kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mfundishe mtoto kuheshimu watu wenye ilmu, kuheshimu watu ambao kwamba wenye kuongoza. Leo yani watu wenye mambo ya dini, wenye kusoma mambo ya dini, hata kuheshimika na watu wanaonekana ni watu wa kawaida. Sababu gani? Jamii imechukulia dini ni kama vile kitu cha kawaida. Umar bin Abdul Aziz neno lake kubwa ilikuwa akiwaambia watu, kuna aliman au mutaalliman, kuwa mwenye kutafuta elimu, kuwa alim au mwenye kutafuta elimu, na wapende wale wenye kutafuta elimu. Ukishindwa kuwa huku au huku, basi wapende wenye kutafuta elimu, wala usiwachukie. Hakuna akhlaq. Akhlaqi zikipotea ndio unaona haya majanga kwenye jamii yanakuwa makubwa, yanazidi. Tuleeni watoto wetu katika malezi yaliyokuwa mazuri, malezi ya uchamungu, malezi ya kuogopa vitu vya watu, malezi ya kukinai kwenye nafsi yako. Leo kwa nini wewe binadamu umeridhika kwa lile umbo alilokupa Allah? Wewe ni mrefu, yule mfupi, lakini ukae ukalalamika, mbona yule mfupi mimi mrefu? Hulalamiki na hilo, umeridhika nalo kwa sababu ndio makadirio ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukija kwenye mambo mengine, mbona yule kapewa hichi, mimi wamjadili Mwenyezi Mungu katika vipawa alivyovitoa kuwapa hawa na hawa. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli. Ni tatizo kubwa sana hili. Tuwafundisheni watoto wetu dini. Leo katika muhanga ambao kwamba twapigwa vita ni watoto kusoma dini. Mbona sisi tunakwenda na upepo unavyokwenda? Tuzindukeni. Akhlaki zinapotea, maadili yanapotea, watu hawajui dini zao, watu hawajui kuswali. Tumeminyana, twenda mbio, twenda hivi. Ndio baadaye jamii itakuja kuwa uko jamii ya baadaye. Mtu wamtajia jambo hata la kuoga, kujistiri, ile josho kubwa, hajui, hajui kabisa, anakaa umri unakwenda. Kwa nini tumeingiliwa na ulimwengu, tumeuvaa tukenda nao? Hawa mbona tuwasoma kina Umar bin Abdul Aziz, kwani wao hawakuwa na ulimwengu wakati wao? Mbona waliweza? Haya mambo tuyaangalieni sana jamani, tuyaangalieni sana, tuyaangalieni sana. Tuko katika uhatari, uhatari wala juu kuliko mnavyofikiria. Yani leo mtu ukimuuliza mtu, wewe sehemu gani wewe? Ah, wewe wasomea dini eh? Ah, basi na wewe? Ah, mimi niko kwenye nasomea ufamasi. Ah, la, yani yule ndio aonekana kwamba ndio tahadhur, maendeleo yako kwenye kile. Wakati huyu hawezi kufanya mambo yake mpaka amshe kuoa kwake, hawezi kuoa mpaka amfuate shekhe hapa, Sheikh Muhammad ambie niozeshe. Akifa yule hawatomuosha yule mpaka watupate sisi tumstiri yule mtu. Hawamalizi jambo lolote hata na elimu zao zote walizokuwa nazo. Tuyaangalieni ya mambo. Hizi ni ghazwi fikiri, vita vya kiakili. Tusipozinduka nazo tutakuja kuwa na hali mbaya tunapokwenda, hali mbaya sana. Na kila mmoja atakwenda kuulizwa kwa nafasi yake. Utaulizwa, kwa nini ulifanya hivi, kwa nini ulifanya hivi, ulifanya hivi, kwa nini mlipoteza jamii, kwa nini kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Tujitahidini tuangalie mazingira Jinsi ya kurejesha dini yetu katika majamii yetu. Tuangalieni sana, imepotea na inazidi kudidimia.